Yesu asifiwe. Habari za siku hii ya leo. Wangapi wamebarikiwa sana na wimbo ambao umetoka sasa hivi? Mlisikia kale ka instrumento ka mwisho mwisho kale kanabariki. Kwa wale waliokuwepo wanakumbuka tulijifunza kwamba ukiwa na msongo wa mawazo nyimbo ni sehemu ya kuondoa msongo. Haleluya. Na wimbo uliopigwa vizuri, wimbo uliotulia. Tunapongeza sana kikundi hiki kwa wimbo mzuri. Mungu awabariki sana. Tuombe kwa ajili ya kipindi cha siku ya leo. Asante Yesu kwa neema yako. Asante maana umekubali ya kwamba siku hii ya leo ukawe nasi. Sema na kila mmoja aliyefika hapa, akaisikie sauti yako na akapokee badiliko. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Leo tunaangalia marekebisho. Jana tuliangalia motisha. Tukagundua kwamba kila mtu anahitaji motisha. Tukaona kwamba wanaume ili wapate motisha huwadharau sana. Ufanye nini? Na wanawake ili wapate motisha? Aha. Na korosho na biskuti, vitu vidogo vidogo. Leo tunaangalia marekebisho. Marekebisho gani ambayo tunaangalia? Katika mahusiano, hasa kwa wanandoa, lazima muwe na muda wa kujadili tofauti zenu. Walio wengi wanaenda katika ndoa zao bila kuwa na muda wa kujadili tofauti zao. Yaani wanakwenda tu, wanakwenda tu, kuna tofauti zipo, kuna machungu yapo, lakini hakuna siku ambayo wanakaa waanze kujadili ya kwamba kuna shida hii, kuna shida hii. Kuna wakati inatokea ni kutokuelewana tu. Inatakiwa katika mahusiano ifikie wakati wa kukaa chini, huyu aseme vya kwake na huyu aongee vya kwake. Marekebisho ni ya muhimu. Sikiliza. Mwenzi mmoja anapoanza kuchoka ni hatari. Unasema inakuwaje? Mmoja anajikuta kwamba ni yeye tu ambaye anatumika humo ndani kuweka vionjo vya mahusiano hivi vizuri sana. Kila wakati ni yeye tu, yeye ndiye anayetumika, yeye ndiye anafanya kila kitu. Anaweza kaenda kwa miaka kadhaa, lakini saa inafika akichoka ni hatari. Ni vizuri kuwa na muda wa kusema yaliyopo moyoni, lazima. Maana moyo ni kifuniko kimefunga vitu vingi. Ifikie saa mkae kwa uhuru kabisa, kila mmoja afungue moyo wake aanze kusema, ila sharti muwe mmekomaa kweli kweli. Maana wengine kwenye mjadala wa kufungua cha moyoni fujo zinaanza. Sikiliza vizuri, yakijaa sana bila kusemwa yanaharibu mahusiano. Elewa, hakuna mwanadamu mkamilifu. Haleluya. Mshike mkono jirani yako uliye naye hapo, mshike mkono, mshike mkono, mshike mkono. Mwambie hata wewe sio mkamilifu. Hakuna mkamilifu, mtu asikudanganya, hakuna mkamilifu. Kila mtu anakosea. Yaani kila mtu anakosea. Unajua, sijui kama hii statement itakukwaza, lakini utaielewa mbele ya safari. Baada ya dhambi kuingia duniani, kila mwanadamu anayeishi ni kichaa. Ila level ya ukichaa inatofautiana. Aliyezidiwa sana anaokota makopo. Mwenye nafuu yuko ndani anavaa nguo na anafanya usafi, analala ndani, anakaa unafuu. Ukitaka ujue ni kichaa, mkasirishe. Anaporomosha matusi mpaka unajiuliza ndio huyo ambaye namfahamu au ni mwingine. Dhambi ilipoingia, kila binadamu ni kichaa. Ngoja nikwambie hii pointi nyingine ikusaidie. Katika hii dunia ambaye aliwahi kuishi, ambaye hakuwa na ukichaa ni Yesu peke yake. Wewe umewahi kuona mtu anapigwa alafu anasema wasamehe hawajui watendalo? Wewe hapo ukipigwa unasema Mungu wajibu sawa sawa na matendo yao.
Ndipo utaelewa. Ndio maana injili ya Yesu ilikuwa ni ngumu, akisema akupigia shavu hili mgeuzie lingine. Vichaa hawaelewi, maana wanajua kabisa ukipigwa hapa lazima ulipize. Nataka nikwambie ni lazima Yesu Kristo aingie ndani kuondoa ukichaa. Nilisema mwanzoni sentensi inaweza ikakukwaza, lakini huo ndio ukweli. Ukitaka ujue vizuri kabisa, wewe kaa tu siku moja jichunguze. Kaa hapo ulipo tu, anza kujichunguza mambo ambayo uliyafanya ukiwa peke yako chumbani. Hakuna mtu anayekuona, na uzima wako na shule yako uliposoma hivyo hivyo, na akili zako hivyo hivyo, ushamaliza chuo hivyo hivyo. Ukiwa peke yako chumbani, hakuna mtu hata mmoja, uko peke yako. Vile vitu ambavyo ulikuwa unavifanya, je, tukivileta hapa na kipimo chetu kimulikio, watu wakuone, watakuheshimu hivyo hivyo? Kwa hiyo unaniunga mkono kwamba binadamu wote wana, ni kwamba level inatofautiana. Haya, hakikisha kwamba unasema yale ambayo yako moyoni katika mahusiano, maana hakuna mkamilifu hata mmoja. Mambo ya kuzingatia. Epuka hasira wakati wa mjadala huu. Wewe na mwenzi wako mkiamua kwamba mkae chini mwanze kuongea tofauti zenu, kila mmoja aongee cha moyoni kinachomkera kwenye ndoa. Epuka hasira, maana kama utaruhusu hasira hamtafika kwenye hitimisho. Kwa mfano, mwenzako tu anaweza akaanza, mimi nina jambo moyoni. Unakaa vizuri, jambo gani? Kwa kweli kama kuna kitu kinanikera kwenye hii nyumba ni viatu vyako. Unamwambia mume wako hivyo, atakuuliza vina nini? Vinatoa harufu. Si ufue, osha. Hasira inaanza. Ina maana mimi sio msafi. Wanaume nisikilizeni. Mwanaume jasiri kuliko wote duniani ni yule awezaye kutawala hasira. Haleluya. Huyo ndiye jasiri. Yaani ukisikia kuna mwanaume jasiri ni yule ambaye anaweza kutawala hasira. Yaani anatendewa yasiyofaa lakini bado anayavumilia vizuri kabisa. Na unasema nitayavumiliaje? Hasira ikija iambie hiyo ndiyo sehemu ya maisha, ngoja niseme nijirekebishe. Kuna bwana anasema mchungaji, ngumu hiyo. Ndivyo ilivyo. Sikiliza. Muombe Mungu akupe nguvu ya kushinda hasira wakati huo. Inawezekana. Epuka maneno ya lawama wewe mama wakati wa mjadala huu. Hii saa mimi huwa naita ni saa ya sema chochote. Kama mna vikochi vyenu chumbani vipangeni. Kama ni vigoda viwekeni. Viti vya plastiki weka. Wewe kaa hapo, weka hapo. Sema chochote kinachokukera. Epuka lawama. Badala yake toa maelezo juu ya tatizo. Usianze kusema wewe siku hizi umeanza kubadilika. Ukisema vile, ile ndume mnakumbuka bongo za wanaume zilivyo, ule mshipa unaanza kutanuka. Amenionaje? Amenilinganisha na nani? Kuna nani huko mwingine? Kwa hiyo unakaa mkao wa kusubiri sasa upokee hilo bomu sasa. Siku hizi umebadilika. Zamani ulikuwa uko hivi na hivi, siku hizi uko hivi. Hizo ni lawama. Sentensi hii itakusaidia. Akina mama mnisikilize. Unajua hayo mambo tunayoyasema ni mfumo wa maumbile ambao Mungu ameweka, huwezi kuondoa. Ningetoa hapa questionnaire paper hapa kwa wanaume, nikamwambia wanaume niambieni maswali kama haya mkiulizwa mtajisikiaje? Mnijibu bila woga wote. Ungesikia wanaume wote wangesema tunakereka. Hata mume wako naye angesema anakereka. Ila ukiwa naye kule nyumbani hawezi kusema kwamba anakereka. Uelewe ni formula ambayo iliwachukua wataalam kukesha na kufanya utafiti wakajua ndivyo inavyofanya kazi. Sikiliza. Mwanaume yeyote ukitaka umnyoshe vizuri kwenye jambo ambalo linakukera, acha kumlaumu, acha kumuongelesha kwa hasira, ila muelezee kwa sentence. Tumia sentence. Ukitumia sentence za maelezo zinafungua ubongo wake. Nakupa mfano. Mume wako anachelewa kuja nyumbani, anakuja saa 4, saa 5 ndio masaa yake. Badala ya kumwambia unachelewa chelewa nini, Sipendi tabia ya kuchelewa. Siwahi nyumbani, kwani huna kwenu? Wewe kwa nini huwahi? Ukimwambia hivyo atakuja saa 6. Atakuja saa 7. Tumia sentensi hii. Mara nyingi ukichelewa kurudi nyumbani, ninajisikia hofu sana juu ya usalama wako. Habari ya kwako. Umesikia sentensi vizuri eh? Yaani wala haimuhusu, yani wala hujalaumu kwamba wewe unachelewa sijui ni yaani umejiingiza kwamba huu mgogoro wa kuchelewa mume wangu haukuhusu, sio wa kwako. Huu mgogoro ni wa nani? Yaani mara nyingi ukichelewa kurudi nyumbani, huwa mimi nina hofu juu ya usalama wako. Mzee anasema, oh, kumbe huyu mama ananiwaza sana. Kale kamshipa kanaanza kutanuka. Kesho saa 2. Asa shida nyingine ni kwamba akijirudi, unamwona wakati anaingia kule saa 2, unasema, unaanza ehe, leo mvua itanyesha. Vitu vingine yani uchune kama vile hujaona. Mkaribishe vizuri, acha atulie. Epuka lawama, toa sentence. Sikiliza hii. Tuchukulie mume wako yuko busy sana na simu pale nyumbani. Busy busy kweli kweli, maana ndio mgogoro wa karne ya sasa. Badala ya kumwambia kwamba unaongea na kina nani kwenye simu, hata huna muda na mimi, hizo ni lawama. Weka hivi. Unapotumia simu kwa ukaribu sana, ninahofia afya yako kwa sababu ya mionzi. Ni vizuri ikifika saa fulani uweke simu mbali ili kuepuka athari. Bado tunakuhitaji. Haleluya. Haleluya. Yaani yule baba anasema, ha, kumbe mke wangu hataki niondoke haraka duniani. Saa ikifika ataizima tu chapu, anaweka. Lawama ni hatari sana. Haya, twende kidogo tuone. Ni vyema katika mazungumzo yenu muanze na mema ambayo kila mmoja ametendewa na mwenzake. Katika Isaya sema chochote kwenye ndoa, acha kuanza na migogoro kwamba baba kaa hapo leo na kero. Mwambie leo mume wangu, hebu kaa hapo leo, kaa hii leo ni siku ya kukupongeza. Mzee atakaa vizuri pale chap, mwambie sasa, sikiliza nikwambie kitu. Huu mwaka tangu uanze kuna mambo kadhaa umetenda yamegusa moyo wangu. Nataka nikutajie machache. Ni mengi ila nakutajia machache. Ehe. Kuna mwaka kuna mwezi ulitokea Mwanza ukaleta sato. Siwezi kusahau. Sitasahau. Walikuwa wazuri baba. Utasikia tu mzee anachomekea kwamba awamu nyingine nikipata trip nitakuletea. Anza na mazuri yote. Piga yote umalize. Baadaye umwambie sasa nilikuwa nadhani ya kwamba kama yafuatayo yakikaa vizuri pia itakuwa ni raha zaidi. Atakuwa tension kusikiliza. Yapi hayo? Ndipo unaanza kumtajia sasa yale ambayo unaona arekebishe sasa. Ehe, hili kama likikaa hivi itakuwa, yani inakwenda vizuri mpaka unajisikia raha kabisa. Epuka kujitetea wewe mwanaume wakati wa kulaumiwa. Nitumie katika hii sentence za mkeo. Epuka kujitetea. Na siku zote ikae akilini mwako hii, kama ukikosolewa unajitetea hutajirekebisha. Hiyo ndio sheria. Ngoja nikwambie, nione hivi hivi nilivyo uniache. Akiniita mtu akaniambia, mchungaji, hebu njoo kae hapa. Akaniambia, mimi bwana kuna A B C D hufanyi vizuri, natamani urekebishe. Sina muda wa kumwambia unajua wewe ndio umenielewa vibaya, unajua hii imekaa hivi. Cha kwanza kabisa namwambia asante, hujanielewa vizuri. Kwenye hii dunia ni nafuu rafiki mmoja anayekukosoa kuliko elfu wanaokupigia makofi.
Kama umenielewa nipungie mkono. Hiyo ikae akilini mwako. Tatizo letu ni kwamba wale wanaotukosoa ndio tunaowachukia tena. Mtu akikukosoa sema mbaya sana yule, mpaka mtu akuite akukalishe, mwambie asante. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wakati unapokosolewa na mwenzi wako, ukitaka ubadilike, acha habari ya kujitetea. Sikiliza aseme yote, akiyasema mwambie asante sana. Tena ikiwezekana muulize swali, unadhani nifanye nini ili nirekebishe? Itakwenda vizuri. Epuka kujitetea, badala yake omba radhi, ndipo utoe maelezo kama yanahitajika. Hiyo sentence ipate vizuri. Kama kuna wakati hayahitajiki, kama yanahitajika toa maelezo. Epuka maneno ya dharau au matusi. Mfano, mwenzi wako amekueleza shida yako ni ABCD. Unaanza kukunja. Kuna watu wanakunja mdomo dunia hii, yani kama wana PhD ya kukunja mdomo. Yani kuna mtu anaweza kukunja mdomo tu, yani hajasema neno lakini alivyokunja tu. Kwa hiyo ndio umenikalisha kwa ajili ya hayo mambo. Ningejua kwamba ndio haya nisingekaa. Pastor aliongea hapa sijui ni juzi, Pastor Singo alisema hapa kwamba kwenye ndoa inaanza honey, baby, tuko sawa eh? Ikitoka hapo inaenda wewe, ikitoka kwa wewe inaendelea kupungua, baadaye inakuwa nani? Mbwa. Lakini nakupa siri leo, kiukweli ukimlaani mwenzi wako kwa maneno unajilaani wewe mwenyewe. Kama hunielewi utanielewa baadaye. We mfanya biashara, we mtu wa safari, korofishana na mwenzi wako, nenda kwenye biashara, utanipa majibu yake. Kama umenielewa nipungie mkono. Nenda kajaribu kinachokuambia. Asubuhi ile korofishana kabisa, nenda kwenye biashara, wateja watakupita hivi kabisa. Tena si ajabu kapata pancha kabla ya kufika. Wenye akili wote, hata kama usiku amekorofishana, anakwenda kwenye biashara, asubuhi anamwita mwenzake, njoo, nina maongezi. Yale ya usiku tuyaache, tushikane mikono. Sasa ukute mama mwanamke mwenyewe naye kiburi, tushikane mkono, sitaki. Wewe saa ile ile sema, Mungu nimeamaliza moyoni mwangu, naenda kwa amani, baraka zitakufuata. Haleluya. Epuka maneno ya matusi na dharau. Yaani ni vitu vibaya sana, vinaumiza. Usikubali wazo kuwa mwenzako anafanya makosa kwa makusudi. Ni wazo baya. Kila akikosea unasema najua amepanga kuniumiza kabisa. Wazo hilo ni baya, linajenga hasira kabisa. Unasema mchungaji, nifanyeje na wakati naona anakosea? Sema hivi, yeye ni mwanadamu, anakosea kama vile mimi ninavyoweza kumkosea na yeye amenikosea. Ninadhani amejisahau, nitamwambia ajirekebishe. Badala ya kusema amepanga kabisa, alijua kabisa mimi sipendi mananasi, akaamua kununua mananasi yote. Ni wazo baya sana. Kusudieni wote wawili kubadilika. Hakuna mtu anayebadilika bila kukusudia. Sikiliza ndugu yangu, ninafanya counseling karibia kila siku. Nina counsel walevi, watumiaji wa madawa kulevya, wavuta sigara. Cha kwanza anapokuja mtu akiniambia nahitaji kuacha pombe, cha kwanza ninachomuuliza, unahitaji kutoka moyoni? Akiniambia ndio, tunaanza counseling. Kuna saa wazazi wanaleta watoto wao kabisa, mchungaji, tumemleta huyu ni mvuta bangi kabisa, mfanyie counseling yaache. Nawaambia tokeni nje wote, niacheni na yeye, nabaki na yule mvuta bangi. Ninamuuliza, uko serious, unataka kuacha bangi? Anasema bado naipenda. Namwambia kwa heri, kwa sababu nitakuwa nafanya kazi bure bure kabisa. Lakini akisema mchungaji, kwa kweli nachukia bangi, namwambia we ni mteja mzuri, tuanze session ya counseling.
Siku zote kwenye ndoa ifikie kiwango wewe mwenyewe ujikosoe, useme kweli, kwa hili simtendei mwenzangu vizuri, nahitaji badiliko. Haleluya. Itaanza kutokea. Sikiliza, badiliko ni hatua, sio kitu cha sekunde. Maana kuna watu kwenye ndoa, mwenzake alimwambia jana habari yake kwamba mimi sipendi kabisa hiyo habari yako, unakaa unakaa alafu unavua socks unakanyaga juu kwenye makochi, sipendi. Umeshamwambia. Kesho unamkuta tena amekaa tena pale, huyo akaanza kuvua akapanga pale juu tu, unampiga na ile jicho la Kiyahudi, yaani kana kwamba unamwambia umeanza. Elewa, badiliko ni hatua. Kwa nini? Kwa hatua, hasa kwa tabia ambayo ubongo tayari umerekodi. Kama ubongo umerekodi, ndio hivyo hivyo. Sitaki kusema mengi, Mungu atusaidie sana. Badiliko ni hatua. Mfano wa ndoa ya Juma mwenye miaka 39 na Milka mwenye miaka 41. Milka anataka waachane, maana hawezi kuvumilia tena machungu. Sikiliza vizuri hii ndoa. Milka amekuwa amejitolea mambo mengi kwa miaka 12 sasa bila kuona mwenzake akitambua thamani yake na kujitoa kwake. Amekuwa huyu mama anamfulia huyu bwana, anapiga pasi vizuri, anampangia nguo kwenye begi, kila kitu anachohitaji huyu bwana anatendewa Juma, lakini haoni kama Juma anatambua thamani yake. Miaka 12. Analaumu kuwa Juma anapenda kutawala kila kitu. Kuna wanaume makontrola, kila kitu ana control, kila kitu. Wewe mshukuru Mungu kwa design ya uliye naye. Kuna ndume zinachungulia mpaka jikoni. Hujanielewa. Punguza mafuta, punguza. Hao ndio wana control kila kitu. Sikiliza. Juma ni mbinafsi sana, anasema Milka huyo. Juma ni mbinafsi sana, hatoi matumizi nyumbani, na kama akitoa atasema kweli. Wako wa design hiyo. Huo mwaka akitoa hiyo hela yake, utatoa hesabu yake. Anasema hivi, Milka amechoka, anataka waachane. Mume wake alimshawishi sana waende kwa mshauri nasaha awasaidie. Baadaye Milka alikubali. Alipokubali, walipitia hatua tatu za kuponya ndoa. Hizi ni hatua tatu za kuponya ndoa. Kama unavyoona kuna dawa ya malaria, ya typhoid, kuna dawa za ndoa. Nisikilize vizuri, tuache habari ya kusema dini, dini, dini. Kwa Tanzania nawatambua watu kadhaa ambao wana Dar es Salaam hii ni makansela wa ndoa, wanaweza kufanyia therapy nzuri ndoa yako ikaenda vizuri. Mmoja ni Chris Mauki, ni professional counselor. Kuna wakati ndoa zina migogoro kwa sababu ya ubongo wako, nyuzi zimegongana. Nenda kwa wanyoosha nyuzi wazinyooshe. Kazi ikaanza. Walipitia hizi hatua tatu. Hatua ya kwanza ni motisha, ambayo nimeisema sana. Hatua ya kwanza ni motisha. Juma anatakiwa kusikiliza mzigo wa miaka 12 wa mkewe, maana mkewe ana mzigo ambao kila wakati Juma hausikilizi. Katika hatua ya kwanza kuponya ndoa yao, kansela yeyote atamwambia huyu binti, kaa hapa, Juma kaa hapa. Anaanza kumkanseli Juma, Juma kaa chini ili usemwe, na ukisemwa nyamaza. Haleluya. Kwa hiyo Juma anakaa anamsikiliza huyu Milka anaongea, wewe mbaya sana, wewe ni mbinafsi kweli kweli. Wakati ule anaongea ndipo Milka anaanza kumwaga vitu vyake, lakini anashangaa huyu mwanaume mkorofi leo amekuwa mpole. Na anafundishwa na kansela, kila ukilaumiwa sema samahani mke wangu, sema, we mbaya sana.
Kweli huu miaka 12 yote nimekuwa mbaya sana kwako. Ndipo anaendelea kupanda zaidi. Wewe ni mbinafsi. Yaani kwa kweli na mimi nimejua ni mbinafsi kweli kweli. Hiyo ndio motisha. Mama atapanda zaidi, ataanza kusema nimechoka na wewe kabisa, mke wangu nisamehe kwa kweli, najua nimekuchosha miaka hii yote. Yaani ina maana ulikuwa unafanya makusudi, nihurumie tu mke wangu. Hiyo ndio motisha. Anaendelea kupanda, anapanda, atamwaga yote. Juma alionyesha ushirikiano kwa kukubali mabadiliko. Ilibidi Juma aelimishwe na kansela kwanza. Kukubali kuwajibika na kubeba jukumu ni hatua ya pili. Hii ni hatua ya kukiri na kuomba radhi. Milka naye akajua kuwa alikosea kwa namna moja ama nyingine. Wanaume, naomba mnisikilize. Anayeongea hapa mbele ni mwanaume mwenzenu. Tuna shida moja wanaume wote, kusema samahani. Hata kama wewe umekosea kiasi gani, samahani yetu ni nimesikia. Mama atarudia tena, na we hayaishi tu. Kubali mwanaume kusema mke wangu nimekukosea, samahani. Niwaulizeni swali la haraka haraka. Kati ya watu wawili wakikamatwa ugoni, mwanamume akamatwa ugoni au mwanamke akamatwa ugoni, ni yupi ambaye anamsamehe mwenzake haraka? Mwanamke. Ni pale tu mume wake aliponyenyekea akamwambia ni kweli nimekosea, nisamehe mama, tulee watoto. Utasikia tu mama anaanza, lakini uliniudhi sana, basi nimekusamehe, yaishe. Mambo yanaenda. Hatua ya mwisho, tendea kazi. Kutendea kazi majibu ya mgogoro wao, matumizi sahihi ya lugha na kupeana moyo ili kubadilika. Ukitendea kazi yale mambo umeambiwa A, B, C, D, anza kuyatendea kazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Anza kuyatendea kazi, hakikisha umeyatendea kazi. Tusimame tuombe. Asante mfalme wa amani. Tumekiri leo ya kwamba kwa nguvu yako tunaweza kushinda hasira. Tunakiri ya kwamba sisi wote hakuna mkamilifu, ila tunahitaji neema yako. Utusaidie ili tubadilike. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.